العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu, na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutamaliza darasa yetu katika kusoma hii risala Huququl auladi ala al-aba wal ummahat, haki za watoto kwa baba zao na mama zao. Haki ya mwisho ambayo tulisoma jana na tukawa hatujaimalizia, tulisoma kwamba katika haki zao ni kuwashughulisha katika mambo yenye manufaa na mambo yenye faida. Katika mambo ambayo wazazi wanatakiwa watendee watoto wao ni kushughulisha nyakati zao na mambo yenye faida na mambo yenye kheri. Na tulisema ya kwamba kama kutakuwa kuna uwezekano, na uwezekano upo, mzazi aandae jadwali la ratiba. Kuna muda watoto wanapumzika, kuna muda wanasoma, kuna muda wa kupata chakula. Kwa hiyo anaandaa ratiba kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya watoto wake. Na tukasema kwamba vile vile kuna muda mwingine anauandaa kwa ajili ya kutembea watoto wake, kunyosha miguu, kufanya mazoezi, mazoezi ambayo ndani yake hakuna munkarati, hakuna maovu, hakuna mukhalafati. Kwa hiyo akasema Shekhe hafidhahullahu ta'ala, baramiju yashghalu awqatahum fiha, vipindi anashughulisha nyakati zao ndani yake. Yantafiuna jami'an, wananufaika wote. Wayanfa'u kullu wahidin minhum mujtamaa, na kila mmojawapo ananufaisha jamii yake. Wayakunu labinatan salihatan fi hadha almujtama, na anakuwa ni tofali lenye kujenga fi hadha almujtama, katika hii jamii. Wa hakadha fi taraiqa mutanawwi'a, hivyo hivyo katika njia za aina mbalimbali, mutaaddida nyingi, lishaghli awqati alawladi binnafi', kwa ajili ya kushughulisha nyakati za watoto binnafi', na vitu vyenye manufaa. Kisha akasema hafidhahu Allahu ta'ala, wa idha ma nadharna ila insirafi ba'dhi auladina ila afkar, tukiangalia ila insirafi ba'dhi auladina ila afkar, tukiangalia kuelekea baadhi ya watoto wetu kwenye afkar, kwenye fikira, imma afkaru shahawat, ima fikira za matamanio, walhilal, fikira za matamanio na kuporomoka kimaadili, au shubuhati wanihiraf, au fikira za shubuhati na kupotoka katika dini. Tukiangalia fanajidu anna min akbar al-asbab, tunakuta ya kwamba katika sababu kubwa huwa adamu riaya al-usariya min al-abawaini wal-qiyam bihuquqi al-abna. Tukiangalia tunakuta ya kwamba sababu kubwa huwa adamu riaya, ni kukosekana uangalizi, al-usariya wa kifamilia, min al-abawaini, kwa wazazi wawili, walqiyam bihuquqi al-abna, na kusimamia haki za watoto.
Kwa Sheikh anasema ukiangalia ukakuta ya kwamba watoto wameharibika katika upande wa matamanio na kuporomoka kimaadili, au ukakuta watoto wameharibika katika upande wa dini, yani wameingia katika bid'a na wameingia katika makundi potofu. Utakuta sababu kubwa mpaka hawa watoto wamekuwa hivi ni kukosa uangalizi wa kifamilia kwa wazazi wawili, walqiyami bihuquqi al-abna, na kukosekana jambo la kusimamia haki za watoto. Kwa hiyo kwa sababu ya kukosekana hili jambo, utakuta watoto wanaporomoka kimaadili, utakuta watoto wanaharibika katika dini yao, wanaingia katika afkari ambazo ni mbovu, wanaingia katika afkari za makhawarij mathalan, au wanaingia katika afkari za al-ibadhia mathalan, au wanaingia katika afkari za masufi. Kwa hiyo wanaingia katika bid'a, katika afkari mbovu kwa sababu ya kukosa usimamizi mzuri wa kifamilia. Wa hadha tafsiruhu bayyin, na hili jambo tafsiri yake iko wazi kabisa. Idh sababu annahu la yujadu shaghlun lihadhihi alawqati fima yaudu alayhim binnaf'i, sababu ni kutokupatikana kushughulishwa hizi nyakati za watoto bima yaudu alaihim binnaf'i, kwa yale ambayo yanarudi kwao, kwa yale ambayo yanarudi kwao na manufaa. Yaani sababu nyakati za hawa watoto hazijashughulishwa na mambo ambayo kwao yanarudi na manufaa na faida. Utakuta mtoto yupo yupo, hajapewa maelekezo, hajashughulishwa na mambo yenye faida, na anapenda kushikamana na dini. Anakutana na watu ambao anadhania kwamba wapo katika dini, anaungana nao, kumbe hawako katika dini, kama ilivyotokea kwa vijana wengi. Yaani vijana wengi ambao wanapenda dini wameingia katika fikra za makhawarij. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajashughulishwa na mambo yenye faida na mambo ya kheri, na wakawa wanapenda kushikamana na dini. Wakiangalia katika jamii ambayo imewazunguka wanaona kwamba hawa ndo afadhali, kwa wanaungana nao. Mara zile fikra zinaingia zinajikita, inakuwa ni vigumu kuondoa katika hizo fikra. Akiangalia katika upande wa baba, baba hamwambii chochote. Katika upande wa mama hamwambii chochote. Katika upande wa kaka hamwambii chochote. Muda mwingine anauliza hata walimu wake, wanamwambia hao hawana shida, ni Waislamu wazuri, kuwa nao, kwa anaungana nao, kwa sababu amekosa maelekezo mazuri. Au an yakuna al-aba, au kuwa wazazi ala inhirafi asla, au wazazi wenyewe kuwa katika inhirafu, yani wazazi wenyewe wamepinda. Kwa kama wazazi wamepinda, watoto nao watapinda, watachukua zile fikira zao. Fayanshau auladuhum mithlahu, kwa hiyo wanakuwa watoto wao mithlahu, mfano wao, watoto wao wanakuwa mfano wao. Mtoto amezaliwa amemkuta baba ni ibadhi, naye anakuwa ni ibadhi. Amemkuta baba sufi, naye anakuwa sufi. Amemkuta ni khariji, naye anakuwa ni khariji, wa hakadha. Anasema mshairi, wayanshau nashu lfityani minna ala ma kana awadahu abuhu, anakuwa mkuaji wa vijana katika sisi kwa yale ambayo amezoeshwa na baba yake, anakuwa kwa yale ambayo amezoeshwa na baba yake. Idh inna alqudwata as-saliha, kwa sababu mfano mzuri wa kuiga mughayyaba, umekosekana. Yani akiangalia katika familia yao anakuta ya kwamba mfano mzuri wa kuigwa umekosekana, hakuna. Yani akimwangalia baba kama ni kijana ambaye anapenda kushikamana na dini, anatafuta sasa, anatafuta dini, anataka dini. Akimwangalia baba anaona baba ndo mbaya zaidi, mimi afadhali.
Akimwangalia mama yake ndo wale wale, akiangalia kaka zake ndo wale wale. Kwa anajitafutia dini mwenyewe, mwishoni anaingia katika mambo ambayo ni hatari. Idh inna alqudwata as-salihata mughayyaba, kwa sababu mfano mzuri umekosekana, umepotea. Fayanharifu, kwa hiyo mtoto anakuwa ni mwenye kupotea. Ima inhirafa shahwa, ama kupotea kimatamanio, anakuwa na tabia mbovu, mfano anajiingiza katika wizi au madawa ya kulevya au ulevi wa pombe au masuala ya wanawake, masuala ya anasa au shubha, au anaingiwa na shubha katika shubha za watu wa bid'a, anaingia katika bid'a. Na vijana wengi sasa wameingia katika fitina ya makhawarij kwa sababu kama hizi. Walidha najidu anna ba'd ahli al-ahwa, kwa ajili hii tunawakuta baadhi ya watu wa matamanio, yani watu wa bid'a, yastaghilluna awqata faraghi tullab, wanatumia muda wa faraghi tullab, wanatumia ule muda ambao wanafunzi wana faragha, washabab, na vijana, min abnaina, katika watoto wetu, fayajma'unahum, wanawakusanya, wayahrifunahum anil khatti alqawim, na wanatoa katika mstari, na wanawatoa katika mstari ulionyoka. Utakuta vijana wanakusanywa, wanajazwa fikira zao kama wanavyofanya watu wa UPC. Vijana wameacha wajashughulishwa na mambo yenye manufaa. Kwa hiyo watu wa bid'a wanapata mwanya wa kuwakusanya na kuwatoa katika mstari ulionyoka, na inakuwa ni hatari zaidi, inakuwa ni hatari zaidi muda ambao watu wa bid'a wanapewa nafasi katika misikiti ya watu wa sunna au katika misikiti ya watu ambao wanajinasibisha na sunna. Hapo ndio inakuwa ni rahisi zaidi kuwawinda na kuwapata vijana. Kwa hiyo hii ndio njia ambayo wanatumia watu wa bid'a. Na ukiangalia mwanzo, wakati watu wa APC, yani Al-Ikhwanul Muslimin, wakati wanaingia hapa Singida, ndo walitumia mwanya huu. Vijana hawajashughulishwa na mambo yenye manufaa, hawajashughulishwa na mambo ya kheri, na wanapenda dini, na wanapenda dini yao iwe na maendeleo makubwa, wanataka kuona nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna wa kuwaambia. Kwa hiyo amekuja mtu anadai kwamba anawaambia hicho ambacho wanakitaka. Kwa nini wasimsikilize na kumfuata? Wanamsikiliza, wanamfuata. Kwa hiyo wamekuta uwanja ni mweupe, uwanja ni mweupe. Kinachotakiwa kwako wewe ni kujenga tu na kutia la kwako. Kwa hiyo wakatia ya kwao, vijana wengi wakawa wameondoka na fikira zao. Lianna alwalidaini, kwa sababu wazazi wawili, la yajidani tariqatan, kwa sababu wazazi wawili hawana njia, au la yaarifani tariqatan, hawafahamu njia, lishaghli awqati auladihim, hawana njia ya kushughulisha nyakati za watoto wao. Wa idha bihi ba'da hin yajidu anna ibnahu qad asahu wa aqahu min wajhin akhar. Ghafla, wa idha bihi ghafla ba'da hin, baada ya muda, yajidu anna ibnahu, huyu mzazi anamkuta mtoto wake, qad asahu, ameshamuasi, wa aqahu min wajhin akhar, ameshamuasi kwa namna nyingine. Na haya ndio ambayo yametokea wazi kabisa kwa upande wa makhawariji. Yaani mzazi amewaacha vijana wake, hawashughulishi na mambo yenye manufaa, wamejitafutia dini wenyewe. Ghafla wanaenda kukutana na makhawariji, wanafundishwa ukhawariji. Anarudi nyumbani, anamkufurisha mama, anamkufurisha baba, anakufurisha familia yote. Yaani kama nilivyosema shekhe hapa, wa idha bihi ba'da hin, ghafla baada ya muda, yajidu anna ibnahu qad asahu wa aqahu min wajhin akhar, Anamkuta mtoto wake ameshamwasi kwa namna nyingine, mtoto anawakufurisha mpaka wazazi wake, na hii imetokea. Fatalabasa bifikrin munharifin khariji, akavaa fikira iliyopinda khariji ya makhawarij, bal fikira ambayo imepotea. Mathalan, mfano utakuta kijana ameshaivaa hii fikira, na wengi walikutana nayo vioni, misikitini, sehemu mbalimbali, wakawa wameondoka nayo kwa sababu hawajaelekezwa na wazazi wao, hakuna maelekezo. Lakini kungekuwa kuna maelekezo mazuri, kungekuwa kuna malezi mazuri, wasingeingia katika fikra za namna hii. Au ayi min anwa'i al-inhiraf, au aina yoyote katika au ayi min anwa'i al-inhiraf al-aqadiyya wal manhajiyya, au yoyote katika aina za inhirafat, katika aina za kupotoka, katika aina za kupotea al-aqadiyya, kiitikadi, wal manhajiyya, na katika upande wa manhaji. Au anna shaba yanharifu kama qulna inhirafan sulukiyya, au kijana anapotoka kama tulivyosema inhirafan sulukia, anapotoka kitabia. Unaweza ukamkuta ni mtu ambaye anajinasibisha na sunna, ni mtu wa sunna, lakini katika upande wa tabia ameharibika kwa sababu amekosa malezi, hajashughulishwa wakati wake na mambo yenye manufaa, hajashughulishwa na mambo yenye manufaa na mambo ya kheri. Wayasihu al-abu wayandam, wayasihu al-abu, anapiga makelele baba, wayandam, na anaanza kujuta baba baada ya kuona mambo yameshaharibika, maji yamemwagika, anaanza kupiga makelele, wayandam, na anaanza kujuta. Wala tahina mandam, wala tahina mandam, na muda sio wa kujuta, huo muda sio muda wa kujuta. Wala yanfa'u hadha siyahu, wala hayanufaishi haya makelele, haya makelele ambayo anayapiga mzazi hayanufaishi tena. Wala hadha alwa'id ba'da fawati alawani, baada ya kupita muda. Huu kelele, haya makelele ambayo yanapigwa na mzazi hayatonufaisha tena. Faqad takunu al'illa fi al-abawain, inawezekana sababu ipo kwa wazazi wawili, inawezekana wazazi wawili ndio sababu. Bi an yakuna linhirafu fihima asla, kwa kuwa inhirafu ipo kwao. Bi an yakuna linhirafu, kwa kuwa inhirafu yani kupotoka, fihima kuko kwao, aslan yani asili. Au annahu la yakunu kadhalik, au takuta wao hawako hivyo. Wa innama huwa ibtila, huu ni mtihani umewapata. Walam yastaghilla alwaqta fi du'a bi dhahri alghaibi, hawajashughulisha hawajatumia wakati fi du'a, katika kuomba dua, bi dhahri alghaibi, kwa ghaibu, wa sidqi allujui ila Allah jalla wa ala, na kuelekea kikweli kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa takuta huu mtihani umetokea kwa sababu yao hawajatumia wakati wao kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala hifadhi familia yao, hawajaelekea kikweli kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na malezi kama tulivyosema mashekhe, katika zama zetu ni magumu kuliko zama zilizopita. Yaani muda mwingine wao unajitahidi nyumbani kumlea mtoto vizuri, lakini anaenda kupata mambo ambayo si mazuri mtaani. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu siku moja niko hapa msikitini nje hapa, mziki unapigwa kule kule unakopigwa mziki, mtoto yuko msikitini hapa anacheza, yani anacheza hapa msikitini nje, na nahisi huyu mtoto huwa haendi pale, haendi kabisa. Lakini kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo shetani anavipambia, nafsi inapenda, yani anajisikia vizuri, yani anacheza hapa msikitini nje.
Simtaji ni mtoto yupi na ni wa nani, lakini alikuwa anacheza hapa nje. Kwa hiyo malezi katika zama zetu yani ni magumu yani. Kwa kikubwa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujitahidi. Malezi ni magumu katika zama zetu. Kwa hiyo yale mambo ambayo tumeyasoma katika ile risala ya Sheikh Abdul Razzaq na kwenye hii risala, yani tujitahidi kuyafanyia kazi, na tukiyafanyia kazi kwa ikhlasi, kwa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, tutafanikiwa. Walladhina jahadu fina lanahdiyahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Na unapoona kwamba hii safari ina uzito, kama sitofanya maandalizi vizuri itakuja kuniumiza, maana yake unafanya maandalizi ya uhakika. Kwa na sasa hivi nitakiwa tufanye maandalizi ya uhakika au tujitahidi kweli kweli katika kuwalea watoto, wa ila unaweza ukaja ukawakosa wote au ukaambulia mmoja wa mwisho, ukapata mmoja wa mwisho, wote wote wamepinda, ima katika upande wa itikadi au katika upande wa akhlaq, mapinda kabisa katika upande wa akhlaq. Na katika misingi mikubwa ambayo tumeisoma ina umuhimu mkubwa sana katika upande wa malezi, pamoja na kwamba yote ina umuhimu, lakini katika misingi mikubwa ni kupata mama mwema, kupata mama mwema ambaye atakuja kukusaidia katika kuwalea watoto. Hiyo ni katika misingi muhimu. Yaani ukiukosa huu msingi upo katika hatari, yani upo katika hatari kubwa, kwa sababu wewe hautakuwa unatembea na watoto muda wote, hautakuwa nao muda wote. Ambaye yuko nao muda wote ni mama yao nyumbani. Kwa kama mama ni wa ajabu ajabu na mambo ya ajabu, yani kutakuwa kuna mapungufu. Utaona watakaonyoka ni wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawanyosha mwenyewe. Kuna baadhi ya watoto haambiwi na mtu yani, lakini yeye moja kwa moja anakuwa ni mtu wa dini, anapenda dini, anapenda kutembea na watu wa dini. Muda mwingine utakuta amekaa na watu wazima, watoto wenzake wanacheza mpira, wanaangalia video, wanashughulishwa na mambo mbalimbali. Yeye anashangaa, yeye amekaa na watu wazima, mara wanamtuma hajali, anaenda ananunua vocha narudi, katuletee soda, anaenda ananunua narudi, hachoki yani. Mpaka akisikia mama anamuita nyumbani ndo anaenda, akishahudumia anarudi msikitini. Kama ilikuwa ni mida ya jioni ndo anajiandaa na magharibi, anaswali, anabakia anasoma Qurani mpaka swali yaishe. Yaani kuna watoto wa namna hii, Allah mwenyewe ndo amewafanyia taufiki yani. Kwa unaweza ukakuta ukapata mtoto wa namna hii ndo akanyoka, kwa sababu Allah ndo amemnyosha. Lakini wengine ambao wanahitajia wapigiwa makelele, kama unavyoona unachunga, kwa sababu unapokuwa unachunga kuna ng'ombe ambao wanatulia wanachunga mahala pake, yaani sehemu ambao wameandaa kwa ajili ya kuchunga, wao wametulia pale wanachunga hapo. Na kuna ng'ombe ambao ukishasinzia kidogo tu wapo kwenye shamba la mtu au kwenye shamba lako, yaani ukishainama hivi kidogo hivi, au unasalimiana na mtu umefanya hivi, kuja kurudisha hivi, kuja kuangalia, tayari kuna mahindi matatu manne yameshaharibiwa. Kwa kuna watoto nao wa namna hii, yani wanahitajia uangalizi yani. Kwa wewe ni mchunga, unachunga kwa maana ya kuchunga kweli. Kwa mazingira ni magumu yani katika zama zetu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Qala Imam al-Qayyim rahimahullah, anasema Imam al-Qayyim rahimahullah, wa kam mimman ashqa waladahu, ni wangapi katika watu yule ambaye amewaharibu watoto wake, wa filidhata kabidihi, na sehemu ya ini lake, fi dunya wal akhirah, amewaharibu duniani na akhera, amewaangamiza duniani na akhera, biihimalihi, kwa kumpuzia mtoto wake katika upande wa malezi, wa tarki taadibihi, na kuacha kumwadabisha. Utakuta mtoto haadabishi, ameachwa tu yani. Wa i'anatihi ala shahawatihi, na kumsaidia katika matamanio yake. Kuna baadhi ya wazazi wanawasaidia watoto wao katika matamanio maovu. Mtu anaambiwa, anasema watoto siku hizi wako huru, huwezi kuwabana. Anasema hivi yani. Binti yake anatembea na vijana kama mbwa, kama mbwa yani. Mbwa si mnafahamu yani, mbwa akiwa katika kipindi chake anatembea na grupu.
Kwaona huyu vijana wanapishana kama mbwa, yani kama mbwa, kutoka huyu anaingia huyu, kwa nakusanya hela, nakusanya hela katika mambo ambayo ni maovu kabisa. Mzazi akiambiwa, mama akiambiwa, watoto wa siku hizi huwezi kuwabana, maisha yamebadilika siku hizi, si kama wa zamani, huwezi kumbana mtoto. Yeye ana huru katika mambo, yeye yuko huru katika mambo yake. Ameshasahau kwamba Mtume alayhi salatu wasallam anasema wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun 'an ra'iyatiha. Na baba ameshasahau kauli ya Mtume alayhi salatu wasallam anaposema, Mtume anasemaje? Anasema warajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun 'an ra'iyatihi. Mtu ameshasahau. Wa i'anatihi ala shahawati, na kumsaidia katika matamanio yake. Wayazumu annahu yukrimuhu, anadai kwamba anamkirimu mtoto wake, anadai hivyo kwamba anamkirimu mtoto wake. Waqad ahanahu, ameshamdhalilisha kwa mfumo kama huu. Huyu ana thamani tena hata kwenye jamii ambayo inamzunguka, ambayo inamuona ana thamani? Hana thamani tena mtu wa namna hii. Kama ni kijana hana thamani. Wa annahu yarhamuhu waqad dhalama, anadai kwamba anamhurumia, waqad dhalama, wameshamdhulumu. Fafatahu intifa'uhu biwaladihi, akapitwa na kunufaika na mtoto wake. Mtoto wa namna hii utanufaika vipi naye? Vipi utanufaika na mtoto wa namna hii? Fafatahu intifa'uhu biwaladihi, akapitwa kunufaika na kijana wake na mtoto wake. Kama nilivyowaambia katika darasa ya jana, mtoto wa namna hii utakuta hata huwezi kumtuma, huwezi yani. Utakuta mama yeye ndo anapika, anaenda kuleta maji, yeye ndo anaenda sokoni, mtoto yuko biza na masuala ya anasa. Simu haitoki hapa mkononi hapa. Na hela ya bando anachukua kwa mama yake. Mama, bando limeisha, achukua mwanangu. Hata hawezi hata kumtuma. Wakija wageni hapa, mama ndo anahangaika kuwahudumia, mtoto yuko bize. Hata hana muda wa kumsalimia bibi yake, hana muda wa kumsalimia mama yake, shangazi yake, babu yake, yuko bize na maswala kama haya ajabu ajabu. Mzazi wa namna hii, fafata mtifaa biwaladihi, akapitwa kunufaika na mtoto wake. Wafawata alayhi haddahu fi dunya wal akhirah, na amemkosesha fungu lake la kheri fi dunya wal akhirah, duniani na akhera. Wa idha i'tabarta alfasada fi alawlad, maneno adhimu ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah. Wa idha i'tabarta alfasada fi alawlad, ukiangalia kuharibika kwa watoto, wewe angalia, wewe chunguza, raaita ammatahu min qibali alaba, unakuta sehemu kubwa ya kuharibika kwao inatokana na wazazi. Wazazi ndio shida. Waqala aidan, na anasema vile vile Imam Ibn Qayyim rahimahullah, wa aktharu alawladi, watoto wengi, innama jaa fasaduhum, umekuja ubovu wao, min qibali alaba, kutoka kwa baba zao, wa ihmalihim, na kuwapuzia kwao, wa ihmalihim lahum, na kuwapuzia kwao, wa tarki ta'limihim faraidha ad-dini wa sunana, na kuacha kuwasomesha faradhi za dini na suna zake. Faadha'uhum sighara, wakawapoteza udogoni. Falam yantafi'u bi anfusihim, hawakunufaika na nafsi zao, yani wenyewe hawakunufaika na nafsi zao, yani hao watoto. Walam yanfa'u abaahum kibara, na hawakuwanufaisha wazazi wao kubwani mwao, hata wazazi hawajawasaidia. Vijana wa namna hii utamkosa, yani yeye mwenyewe hatanufaika na wewe vile vile hautonufaika naye, familia haitonufaika naye, jamii haitonufaika naye, na mwishoni anakuja kuangukia katika mikono hatari, anaangamia. Sasa kuna maradhi anakuja kuambulia maradhi, anakuja kufa. Walam yanfa'u abahum kibara, hawakunufaisha wazazi wao kubwani mwao. Kama ataba ba'dhum waladahu ala al-uquq, kama alivyomlaumu baadhi yao. Kama ataba ba'dhum waladahu, kama alivyolaumu baadhi yao waladahu, mtoto wake, ala al-uquqi, juu ya uasi. Kuna moja katika watu alimlaumu mtoto wake juu ya uasi wake. Mwanangu, mbona unakuwa hivi? Mbona usikii? Mbona umeshakuwa jeuri?
Faqala, akasema, ya abati, wa baba yangu, innaka aqaqtani saghira, wewe umeniasi udogoni, haujanilea vizuri, haujanipa haki zangu. Faaqaqtuka kabira, nikakuasi ukubwani mwako. Na kuna watoto wa namna hii, anazungumza wazi kabisa, yaani haya baba umeyatengeneza mwenyewe, kwa jilaumu mwenyewe. Mimi nilikwambiaga nikasoma madrasa, si ulikataa? Si ulikataa ukasema wewe hauna hela. Nikakwambia mbona hela hiyo sio kubwa, unaweza ukauza ng'ombe mmoja tu nikasoma. Ukasema hakuna hela, hizi ng'ombe zina majukumu mengi, si ulisema hivyo? Kwa hiyo kujichanganya mtaani wewe umesababisha, tulishazungumza nikasome. Mtoto anakuambia hivi, na haya yametokea yani, kama yalivyotokea kwa huyo bwana. Wa adhatani walida, umenipoteza mtoto mdogo. Fa adhatuka shaykhan kabira, nikakupoteza wewe ni shekhe mzee, nikakupoteza nikawa sijakusaidia kwa sababu ya malezi ambayo umenitangulizia. Kuna watoto utakuta wanazungumza kabisa, yani mimi nilikuwa napenda dini, yani aliyenivuruga ni mama, aliyenivuruga ni baba au kaka. Wanazungumza wazi yani, wanazungumza wazi kabisa. Lidhalika, kwa ajili hiyo, falqudwatu saliha, mfano mzuri, amru muhimu jiddan litarbiyati alawlad, mfano mzuri amru muhimu jiddan, ni jambo muhimu sana litarbiyati alawlad, katika kuwalea watoto. Wa huwa amrun yajibu an yatanabbah lahu alaba, ni jambo ambalo natakiwa wa huwa amrun, ni jambo yajibu an yatanabbah lahu alaba, wanatakiwa wazinduke wazazi. Hili ni jambo la wazazi wanatakiwa wazinduke. Fayatamathalu alakhlaq alhasana wassuluk alqawim, mzazi akawa ni mwenye kujipamba na tabia njema, wasuluk alqawim, na mwenendo ulionyoka. Mzazi mwenyewe ajitahidi awe na akhlaqi nzuri, wasuluk alqawim. Wala yajuzu liinsani wa huwa amrun yudriku nadharan wa aqla, wa huwa amrun yudraku nadharan wa aqla, haijuzu kwa mtu, wa huwa amrun yudraku nadharan wa aqla, na hili jambo linafahamika kiakili na kwa kuangalia. Ay ya'muru ibnahu, haitakiwi kwa mtu kumwamrisha mtoto wake au binatahu au binti yake, bi amri, na jambo, wa huwa mufarritun fihi, alafu yeye mwenyewe yuko nyuma. Yani haiwezekani, haiwezekani kwa mtu kumwamrisha mtoto wake wa kiume au binti yake bi amri, na jambo, wa huwa mufarritun fihi, alafu yeye mwenyewe ni mzembe, yeye mwenyewe yuko nyuma kwenye hilo jambo. Hilo haliwezekani. Anasema mshairi, wa ghairu taqiyin, asiyekuwa mcha Mungu, yaamuru nnasa bituqa, anawaamuru watu ucha Mungu. Tabibu ni udawi, daktari anatibu, watabibu alilu, na daktari mwenyewe ni mgonjwa. La yumkin, haiwezekani jambo kama hili. Lianna alawlada jubilu ala taqlidi abaihim, kwa sababu watoto jubilu ay khuliqu, wameumbwa ala taqlidi abaihim, katika kuwaiga baba zao. Shaa alibnu am lam yasha, ametaka mtoto au asitake. Walihadha najidu anna alinhirafati ahyanan kathira, kwa ajili hii tunakuta inhirafati ahyanan, muda mwingine, kathira, nyingi, takunu bisababi albuyut, zinakuwa kwa sababu ya nyumba. Raa shabu, ameona kijana, au raat albintu, au ameona binti, min abiha, kwa baba yake, au min ummiha, au kwa mama yake, amran, jambo, fastaqbalatuhu, kwa hiyo akalipokea.
Au fastaqbalahu, au kalipokea kijana wa kiume. Arafa am lam ya'rif, amejua au hajajua. Lahadha au lam yalhadh, ameona au hajaona. Thumma taba abawaihi alayhi, kisha anawafuata wazazi wake kwenye hilo jambo. Falihadha alinaya, falihadha, kwa ajili hii, alinayatu bidhalika amrun adhim, kutilia muhimu hilo, amrun adhim, ni jambo adhim, jambo kubwa. Mzazi anatakiwa awe ni mfano mzuri kwa familia, atilio muhimu hili jambo. Falqudwatu alhasana, mfano mzuri, matlabu ni kitu, hatha alayhi dinuna, dini yetu imehimiza. Wajaala dhalika sababan lisaada, ikajalia hilo ni sababu ya kufanikiwa. Liman arada najata, kwa yule mwenye kutaka kusalimika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano mzuri wa kuiga kwa yule ambaye anamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala wal yawmal akhir, na siku ya mwisho. Faman arada najata liabnaihi wa banatihi, yule ambaye anataka kufanikiwa kwa watoto wake wa kiume na mabinti zake, faliyakun qudwatan saliha, awe ni mfano mzuri, musliha, wa kutengeneza, qayima, ulionyoka, qawaman, wenye kusimamia, biamri llahi jalla wa ala, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqifan inda hududillah, awe ni mwenye kusimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yataaddaha, haivuki mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, msiivuke. Na Allah anasema vile vile, tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, msiikaribie. Wayaqulu jalla wa ala, na Allah anasema, waman yataadda hududallah faqad dhalama nafsa, mwenye kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad dhalama nafsahu, huyo ameshaidhulumu nafsi yake. Wa ala kulli hal, tarbiyatul abna muhimmatun adhima wa kabiratun wa jasima, walakinaha yasiratun ala man yassarahu Allahu la. Kuwalea watoto muhimmatun adhima, ni jukumu kubwa, wa kabiratun wa jasima, ni jambo kubwa, walakinaha yasira, lakini ni jambo jepesi, ala man yassarahu Allahu la, kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia wepesi. Ndio maana katika mambo makubwa ni muda wote kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslih li fi dhurriyyati, nitengenezee familia yangu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaik rabbi ij'alni muqima as-salati min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbi hab li min as-salihin. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala yawe ni katika mambo makubwa ambayo unahangaika nayo muda wote, kutaka msaada wake, anyoshe familia, aijenge familia katika maadili mazuri, katika kheri, katika taa. Walakinaha yasiratun, lakini ni jambo jepesi, ala man yassarahu Allahu la, kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia wepesi. Kweli kuna watu Allah amewafanyia wepesi, familia zao zimenyoka, yani hakuna shida, yani wewe mwenyewe ukiangalia hivi unafurahi mpaka unatamani, unasema natamani wangekuwa ni wa kwangu, tamani huyu mke angekuwa ni wa kwangu pamoja na watoto. Watoto hawasumbui, sio mabinti, sio wa kiume, sio wakubwa, sio wadogo, sio waliolewa, sio wale ambao wako nyumbani. Watoto wote ni watoto ambao wako vizuri, yani mpaka wanatamani. Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia wepesi mtu, na huu wepesi umekuja baada ya kutoa jitihada, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Fayad'u al-'abdu awwalan wa akhira, Anaomba mtu mwanzo na mwisho. Wayastainu billahi azza wa jalla, anataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yahdiyahu sawaa as-sabil, amuongoze njia iliyokuwa ya sawa. Wa an yarzuqahu dhurriyatan tayyiba, na Allah subhanahu wa ta'ala mruzuku kizazi kizuri. Wa an yusliha lahu, na mtengenezee, walijamii, na wote, alhal hal walmaal, na marejeo. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kama manabii walijitahidi, vipi mimi na wewe? Yani akina Ibrahim, rabbi habli mina salihin, akina Zakaria, hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Wanaomba dua waja wema katika surati Al-Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanaomba rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wanaomba dua waja wema, wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mazingira utakuta yalikuwa ni mazuri, hajaharibika kama sasa hivi. Pamoja na hivyo wako serious, wanaomba dua. Vipi mimi na wewe, mazingira tuliyokuwa nayo ambayo ni hatari, kama niliyosema, ukishajisahau kidogo tu tayari yani. Kama niliotoa mfano wa kuchunga ng'ombe au mbuzi, kuna mbuzi ukishafanya hivi yani tayari kwenye shamba la mtu tayari wameharibu. Kwa hiyo itabidi unasalimiana na watu alafu unaangalia mbuzi wako, ng'ombe wako. Ukipokea simu umeinama tu tayari, yani kuna ng'ombe ameshashambulia shamba la mtu tayari unapigwa faini. Lakini kuna ng'ombe ambao wao wanachunga paka wanashiba wanalala, yani Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wako hivyo. Na kuna ng'ombe wasumbufu. Mpaka mimi nakumbuka siku moja nachunga ng'ombe moja na nisumbua, nikawa nimekasirika yani. Ananisumbua ng'ombe. Nikamtisha hivi na fimbo yani, akanyanyua kichwa hivi. Nilimpiga, nikarusha fimbo nikampiga upembe wake, alikimbia mpaka nyumbani. Nilipoenda nyumbani mida ya saa 12 nikamkuta amekaa kwenye zizi. Alinichosha yani. Sasa sijui ile fimbo ilimuingia kiasi gani, lakini alikimbia mpaka nyumbani na anafahamu njia na anafahamu na nyumbani. Wanasallallahu jalla wa ala, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayarzuqana wa iyyakum adh-dhurriyyata as-saliha, aturuzuku sisi na ninyi kizazi kizuri, annafi'a, chenye manufaa, almusliha, chenye kutengeneza. Innahu jawadun karim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarim. Hadha ma raghibtu fi al-isharati ilayhi watanbihi alayhi. Sheikh anasema haya ndio ambayo nimekusudia kuyaashiria katika hichi kitabu na kuyatanabaisha. Waffaqa Allahu al-jami'a limaradhi wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.